Yanga chini ya kocha Sead Ramovic, hesabu zao ni kuona inarudi da na pointi, ikipendeza zaidi ziwe pointi 3 ili kuweka hesabu zao sawa. Kwa sasa timu hiyo inaosaka rekodi ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa pili ina pointi 4, huku Al Hilal inayotangulia kufuzu robo fainali ikiwa na pointi zake 10. Utamu wa kundi hili utanoga zaidi baada ya kuchezwa mechi za wikendi hii, kwani baada ya MC Alger kushinda na Yanga ikishinda zitauana zenyewe Januari 18 zitakapokutana katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaambiwa hapo hatoki mtu. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Ramovic anafahamu ugumu uliopo katika mechi hizi mbili zilizobaki, ambapo anabainisha kuwa anachokifanya ni kutoangalia wapinzani wake usoni wanafanya nini zaidi ya kuiandaa timu yake ya ushindi. Nitaenda kunukuu maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Simwangalie mpinzani ili kuwa bora, napambana kuhakikisha najenga timu yenye ushindani. Ninachokifurahia zaidi ni namna timu yangu inavyoimarika na ipo kwenye morali nzuri, hivyo naamini kila kitu kinawezekana kwa kushindana sisi wenyewe kwa kuboresha timu yetu. Katika hatua nyingine, kocha wa Al Hilal Ibenge amebainisha kuwa anaiona Yanga ikifuzu robo fainali baada ya kusema kwamba timu hiyo ina kikosi kizuri kinachoweza kufikia malengo hayo. Ni yapi maoni yako kuhusiana na kikosi cha Yanga kuwakabili Al Hilal ambapo wananchi watakuwa ugenini? Je, unadhani wataweza kutoboa ikiwa mpinzani wao MC Alger ameshinda goli 1-0 dhidi ya TP Mazembe? Mpaka sasa hivi nafasi ya pili kuna MC Alger akiwa na pointi zake 8, nafasi ya kwanza akiwepo Al Hilal akiwa na pointi zake 10, nafasi ya tatu wapo wananchi Yanga wakiwa na pointi zao 4, lakini nafasi ya mwisho anashikilia mkia ni TP Mazembe akiwa na pointi zake 2. Je, kwa mwendo huu unadhani kweli wananchi Yanga wanaweza kufanikiwa kweli kuzifunga mechi hizi mbili zote, yani dhidi ya Al Hilal lakini pia na MC Alger? Maana Yanga ili watinge robo fainali inabidi mechi hizi mbili zote waweze kushinda dhidi ya Al Hilal, lakini pia waweze kushinda mechi dhidi ya MC Alger. Je, unadhani kweli wananchi wanaweza au hawawezi? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako na tutakachofanya tutaipitia na tutakujibu.